Chanda, KTN.
Nam, tusonge mbele mtazamaji. Rais William Ruto amefutilia mbali hofu kwamba serikali yake haina uwezo wa kifedha wa kufadhili elimu ya bure kwenye shule za msingi na za upili za umma. Akizungumza alipohudhuria ibada katika kanisa la ACK katika eneo la Kariobangi hapa Nairobi, amewahakikishia wazazi kwamba serikali haitalegeza msukumo wake wa kuimarisha sekta ya elimu nchini. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Jeff Kirui, serikali imekosolewa kufuatia hoja kutoka kwa waziri wa fedha John Mbadi kwamba serikali haina uwezo wa kifedha kuendeleza ufadhili wa elimu ya msingi.
Siku chache baada ya waziri wa fedha John Mbadi kusema serikali inakabiliwa na changamoto ya kufadhili elimu ya bure ya shule za msingi na sekondari, Rais William Ruto amejitokeza akipeana hakikisho kwa Wakenya kwamba serikali yake haina nia yoyote ya kusitisha ufadhili huo.
Education cannot be compromised. We cannot compromise access. We cannot compromise quality. We cannot compromise affordability. And we cannot compromise relevance. It must be what we are looking for.
Badala yake, rais anasisitiza kuwa serikali inanuia kuendeleza jitihada za kuboresha elimu nchini na tayari imepiga hatua kupitia kuajiri walimu na pia ujenzi wa miundo msingi kwa sekta ya elimu.
Kwa miaka miwili imepita, tumejenga madarasa mpya 23,000. Hapa Nairobi peke yake niliwapatia wabunge wa Nairobi bilioni 1 kujenga madarasa mpya hapa Nairobi.
Your Excellency, do not get tired of working. Kuna story mingi huko nje, but your work will be seen for many years to come.
We know we are on the right side. And we are bold, we will speak boldly, we are with you because we know we are on the right side.
Elimu ya bure ya shule ya msingi ilianzishwa mwaka 2003 na marehemu Rais Mwai Kibaki, ikilenga kuleta usawa na kuwawezesha familia zisizojiweza kupata elimu. Hata hivyo, hoja kwamba huenda mpango huo ukasitishwa imeibua pingamizi kali kutoka washikadau wa sekta mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini.
This is very, very unfortunate for the country. And these are all indications that this country has a big problem.
Killing the future of this country. And you are saying no money to schools, but you have money for housing fund.
Yote tisa kumi ni kwamba Rais Ruto anaendeleza kampeni kutafuta uungwaji mkono kwa muhula wake wa pili.
Hiyo two term ni ya kazi, ni ya kufanya affordable housing, ni ya kujenga mambo ya markets, ni ya kupanga mambo ya masomo ya watoto wetu.
Jeff Kirui, KTN.
Naam, tukisalia katika masuala ya elimu.